Ingie ndani. Haya. Twende ndani.
Mimi ni mmoja wa familia. Tumepokea hii jambo ya mauaji ya Jeremy kwa uchungu sana, kwa sababu kama sisi familia tumesikia uchungu, ambapo Jeremy ndio alikuwa mtoto wa kwanza na ndio wameng'ang'aniwa mpaka akapata kazi, na alipopata kazi hatujaonja pia matunda yake, na sisi kama familia tuko na uchungu sana. Kama hii familia Jeremy tu ndo tulikuwa tunasema tumepata chakula, sasa hakuna tena, hakuna mtu mwingine tutaangalia, hatuna uwezo ingine. Tulimalizia ile kitu chochote kidogo tulikuwa naye, tulimalizia yote kwa Jeremy, na sasa saa hii kwa saa hii hatuna Jeremy, lakini Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Ni hayo.
Na ndugu wa Jeremy ambaye huyu ni mwalimu ambaye ameoa Marsabit, na nasikitika sana, nasikia uchungu sana. Juu hii ndio ndugu yangu ambaye tulimhakikisha, yaani sisi wengine hatukusoma, na tukahakikisha akasoma mpaka akapata hiyo kazi ya walimu. Ndio tunasikia sasa hii uchungu kabisa, ambaye hiyo mtu ambaye penye aliandikwa na akapata hiyo kazi, na yeye sasa ndio ilikuwa ni tegemeo ambaye tulikuwa tunaangalia kwa hiyo boma. Juu hakuna mtu mwingine ambaye tulikuwa tunaangalia, ilikuwa ni yeye. Sasa nasikia uchungu na kulingana penye alipatikana na hiyo ameuliwa. Sasa nasikia uchungu sana. Sasa naomba tu ni serikali tu ajue penye anaweza chukulia, juu ni mtu ambaye ako na familia, ajue penye anaweza saidia hiyo familia yake juu ana watoto wadogo sana. Kwa hayo tu.
Angalia sasa upande wa Marsabit. Tangu wakati ya kitambo tunasikia tu kuna watoto wa kutoka kaunti zingine wamerudi kaunti zao. Lakini hao wetu wakiandikwa wanapelekwa huko. Si tunaomba serikali tafadhalini, hata watoto wetu wanapoandikwa, waandikwa warudishe kwa kaunti zao, kwa sababu hata hii kaunti yetu inataka walimu na bado inataka wafanyikazi hapa. Tunaomba haya tu kwa serikali yetu, kwa sababu sisi kama wazazi tunalia na tunalia sana kama wazazi. Tunasomesha tukizika, tunasomesha tukizika, wanapata kazi tukiwazika. Hakuna maana basi sisi wazazi kama kusomesha watoto.
Watu wengi wamepoteza maisha yao, na tukiangalia hizo familia wanaendelea kuteseka kwa sababu baada ya kifo ya watu wapendwa wao wanasahaulika na serikali. So katika kifo ya Jeremy tunataka kuona mkono wa serikali, kwa sababu hakuwa na makosa, hakuwa na hatia, alitumwa huko kufanya kazi. Na pia kwa ajili ya amani tunataka wakaaji wa Marsabit, viongozi wa Marsabit pamoja na viongozi wetu wa serikali kuu wafanye jambo la kuleta sehemu hiyo amani ambaye itakuwa amani ya kudumu. Kwa sababu tunajua watu wengi wako huko kufanya kazi ambaye si wakaaji wa huko sehemu hizo, na tunajua maisha yao iko katika hatari. Na sio hivyo, kila mtu arudi kufanya kazi kaunti yao, hasa wale walimu wetu ambaye wametumwa, kwa sababu ni wengi bado wako Marsabit wanafanya kazi katika hizo sehemu ambazo hawana amani.
Na kifo ya mwenzetu inawastua pia wao. Juu pia wao hawayuko places safe. Walikuwa wanaomba kama serikali inaweza waonea huruma, Iwarudishe nyumbani angalau waweze kufanya kazi wakiwa kwao na waweze pia kujiendeleza.